Nilivyompa hiyo hela, huo psychic akaanza kuniambia yale mambo yote, akasema wanachotafuta ni nyota yako
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
na mbele yako kuna mtihani mkubwa.
Kufanya neno lolote. Sisi tunaanza kwa
Nikasema sasa unaweza kunisaidiaje? Akasema toa dola 750 nitakusaidia. Nikatoka kwa huo nikaenda kwa mtu mwingine, akaniambia yale yale. Nikamwambia mama watoto, mbona viko hivi? Kuna vita virefu. Unaona? Akaniambia tena, huyo wa kwanza akasema umefanya biashara vingi, umeibiwa. Sasa kuna mtu atakuja kusaidie upate hela, unaenda kuwa tajiri mkubwa dunia nzima. Ikawa hivyo. Nilivyokuwa sijui kama siku mbili siku tatu zimepita, niko kazini. Nilivyokuwa kazini, nikaona mzungu anakuja, ananisalimu, tunaongea, ananiambia bwana, hii kazi unaifanya unaipenda? Nikasema hapana. Akaniambia mimi naweza kukusaidia upate kazi nzuri. Tukabadilishana namba, nikampa namba yangu, akanipa namba yake. Baadaye sasa akaniambia siku nyingine, akasema bwana, jiandae uvae suti nzuri, ulete na kitabu au daftari ya kuandika, tunaenda kwenye mkutano. Nikasema mkutano wa nini? Akasema mkutano wa jinsi gani unaweza kuwa tajiri mkubwa duniani. Mimi nikavaa suti yangu, nikamwambia mama watoto naenda. Kaenda. Nilikutana na watu 4,000 tulikuwa kwa mkutano. Lakini nasikia nguvu zao na nguvu zangu haziendani. Nikamwambia Mungu unilinde. Nasikia nguvu. Nikamuuliza huyu jamaa, akasema ninyi mnampenda Mungu? Akasema sisi tunampenda Yesu Kristo mwana wa Mungu na tunamwabudu Mungu. Lakini jinsi wakaanza kujidai, jinsi wametengeneza corona nini na nini, mambo kama hayo. Nikatoka kwa mkutano, nikafika nyumbani, nikamwambia mama watoto viko hivi na hivi na hivi. Sasa hapo kuna mama mmoja wa kizungu aliwahi kuja na rafiki yangu, akakosa sehemu ya kuishi. Baadaye mama watoto akaniambia bwana, ule rafiki yake, ule yani ule mchumba wake na rafiki yako amekosa sehemu ya kuishi, anaweza kuishi hapa. Nikasema haina shida, mimi napenda kusaidia watu. Akaja, tukawa tunapiga pombe nini na nini, mambo kama hayo. Sasa siku moja nikaenda tena kwenye mkutano. Nilivyoenda kwenye mkutano, sasa huo mama alikuwa na mchumba wake wa Msudani. Wakawa wanaongea, anakuja huo Msudani analala nyumbani. Siku nyingine nimeenda kwenye mkutano, nimerudi, nikasikia huo jamaa alimwambia huo mama watoto kama mimi siendi kwenye mkutano, naenda kwa malaya kuangalia wanawake wengine. Baadaye mwisho wa siku nikakuta huo jamaa amemuunganisha na mkubwa wake, wanaanza kuwa wanafanyana, kama niko kazini wanafanyana. Siku moja nikamwambia mama watoto, wewe kuna mtu mwingine unafanyana naye? Akabisha. Nikasema ukweli utajulikana tu. Sasa nilivyoenda kwenye mkutano mwingine, tumefanya mkutano kanisani. Tulivyofanya mkutano kanisani, nikasikia nguvu tena haviendani. Nikamwambia yule jamaa, mimi kuanzia leo sitorudi tena. Jamaa ndo akasema inawezekana una matatizo. Nikasema ninyi hamwamini Mungu aliye juu mbinguni. Hivyo kwa hivyo ndo nimerudi nyumbani. Ule mama nikaona fujo fujo, nikabidi nimfukuze. Unaona? Nilipomfukuza, story kawa story. Mama watoto ndo akaniambia unajua nini? Wale wa Freemason wako hapa. Wanataka kutoa kafara mtoto, kama mtoi tumekupa siku mbili. Nikasema huyu mama vipi tena? Mzazi mwenzangu atoe kafara mtoto? Unaona? Vilivyokuwa hivyo nikasema hapana. Sasa hiyo siku sasa ndo Mungu ameniita mimi. Mungu akaniambia mimi ni Mungu niliyeumba mbingu na dunia, Mwambie mtoto hatolewi kafara na wewe kufi. Nikamwambia hivyo. Sasa nikadownload, nimesikia tu wazo limekuja, nikadownload. Kuna ingine app wanaisema Ghost Hunting. Nika kwenye simu. Ndugu yangu, nikawa napitisha hivi, kumbe sikujua kuna mapepo na mizimu ina miaka 3000, miaka 1000, miaka 700. Nilivyokuwa natembeza simu hivi, vinaandika viko nyumbani mizimu 17 havitoki. Mnisikize kwa makini. Ule mwanamke naye nina makaratasi alikuwa anaandika, anasema wako hapa hapa kutoe kafara. Mara wanaanza kusema oh, unajua wewe tunakuchukia. Nikasema najua mapepo wananichukia mimi, mizimu inanichukia. Nikasema hamtofanya kitu chochote. Sasa tukabishana usiku, tulivyoamkia kesho nikakuta mtoto hapa wamemkata, ana alama. Nikamwambia mwanamke, mbona umefanya hivyo? Nimekuta mtoto amemkata. Mama mtoto akasema tumekupa siku mbili. Sasa hiyo siku mbili nimefika mimi niko naenda kazini, nikagonga gari. Yaani nimegonga gari ya mtu mwingine, ya kwangu kaharibika, ya kwake haijaharibika. Na hiyo gari nilikuwa nadaiwa, sijamaliza kuilipa. Sasa hapo nikamhadisia rafiki yangu Mchina, akaniambia wewe usijali, tutaenda nitakusaidia utoe hela, nitatoa hela kidogo down payment, uchukue gari utakuwa unalipa kidogo kidogo. Nikasema asante sana. Na hapo tuko na huo mwanamke nyumbani. Nilivyoleta hiyo gari, aliendesha huyo mwanamke na yenyewe kaharibika. Nilikuwa na gari nyingine tena nilinunua kashi. Akaenda sehemu akasema njoo chukue gari chako, na yenyewe kaharibika. Gari tatu zimeharibika. Ikabidi nianze kutafuta wachungaji. Wachungaji nao wapata, toa kikumi, toa sadaka, kama una tukuombee. Nimeteseka sana. Kuna mkaka mmoja sasa wa Burundi, nimepewa namba. Kweli Mungu ambariki hata kama amenigeuka. Alinisaidia. Tumeanza kuomba, tunaombea nyumba, nyumba nzima inatetemeka. Iliyokuwa inatetemeka, ule mwanamke akatoka ndani chumbani akanipigia polisi. Eti mimi nataka kumuua. Polisi kaja, nikawaeleza, ikabidi wamfukuze. Walivyomfukuza sasa, ikabidi kesho niamkie kufanya nini? Niamkie kwenda kazini. Nikapigia nani, huyu mama mmoja alikuwa anawachunga watoto wa daycare. Nikasema unaweza kunisaidia? Akasema ndio. Nikafikisha watoto kwake. Yeye nimetoka, yeye anampatia mama watoto, anampatia watoto. Sasa na nyumba nilikuwa nimebadilisha lock kila kitu. Sasa ndugu yangu amenishtaki kwa wenye nyumba. Wenye nyumba anasema toa, badilisha lock, utupe funguo yetu mpe, wewe ni mke wake mnaishi naye. Changamoto kwa changamoto. Watoto anaanza kuwaficha siwaoni. Sasa ile sehemu nilikuwa nimechukua gari ya deni nyingine, ule mchina amenilipia. Wakasema kwa sababu gari yako tumeangalia gari yako iliharibika ile nyingine nini na nini, njoo tukupe nyingine. Nikaenda nikapewa nyingine. Ndio nikawakabidhi sasa hapo nyumbani funguo na nyumba. Nikasema mimi natoka. Niacha kila kitu nyumbani. Sasa huo mama watoto akahamia kwa hiyo nyumba, yeye na Msudani mwanamume mwingine, kumbe walikuwa wanafanyana. Sasa Mungu akaniambia niendelee kuwaombea. Ndugu yangu, wewe umeonyeshwa adui yako, halafu Mungu anakuambia umuombee na unamjua. Nikafanya vile ninavyoongozwa. Nikatoka hapo nikaenda kwa dogo wangu, nikamwambia dogo nilale hapa, kaniruhusu kwa nikalala kwake. Kwa mga kesho alinifukuza. Nikaenda kuna jamaa mmoja rafiki yangu Mkongomani, tukaongea naye akasema tutaangalia jinsi, akanipa blanketi kweli. Sasa nikaanza kulala kwenye gari. Baadaye nikaanza kuongea na ule Mchina tena, ule Mchina akasema wewe haina shida kuja kuishi kwangu. Ndio nikaenda kuishi kwake. Lakini yeye akanipa masharti, akasema kuanzia leo tatizo lako unasamehe watu sana.
Inabidi uwe master. Anayefanya vibaya na wewe fanya mabaya. Mimi nikamwambia huwezi kunibadilisha vitu nimezaliwa navyo. Tangu niko mdogo, niko mtoto mdogo nasaidia watu. Sasa kwa vile nimekuja kuishi kwako, ndio unaniambia hivyo. Nasema wewe au watoto kwanza unasema una watoto, mwenyewe watoto hujui kuwalea. Huna hela, huna kazi. Angalia sisi tunakaa tuna manyumba. Lakini wewe unasema una watoto na watoto faida iko wapi? Yaani mwanamume mzima alikuwa analia anatoka machozi. Nilikuwa nalia. Lakini watu wengine hawakuwa waoni kwa sababu mimi ni mtu hata nikilia nalia peke yangu. Ukiniona tu utaona niko fresh. Na kabla sijaenda kwa huyu Mchina aniruhusu niishi kwake. Kuna mdada mmoja alikuwa bosi wangu zamani kwa kazi niliyokuwa nimeacha. Ni mwanamke lakini anajifanya mwanaume, ana mke ameoa. Akaniambia mimi na nyumba lakini nataka sasa ninunue mbegu zako, nataka mke wangu apate mtoto. Na kutokana wewe unazaa watoto wazuri, nataka mtoto aje mzuri. Akaniambia tu mbegu kidogo nimlipe $300, anilipe $300. Na mimi hapo sina hela. Mungu aliniambia ukichukua, hata kama huna hela, ukichukua hiyo hela shauri yako. Mimi huyo mdada nimesema siishi kwako na hela kukaa nayo. Ndio nikakubali kulala kwa Mchina. Na kwa Mchina sasa Mungu anaanza kunionyesha sasa vitu. Naenda kwenye mlima kuomba kwenye mlima huko, naenda kuomba huko. Mungu anaanza kunionyesha maserafi wa malaika, vitu vingi. Mara naona mamizimu, naona mapepo. Sasa Mungu, mbona unanionyesha vyote? Nitaanza kutumikiaje hapa Marekani? Nitaanzaje? Nitasimama barabarani, si wataniweka kweli kwenye hospitali ya watu hawana akili? Si watanipeleka kama mimi ni kichaa? Mungu akaniambia usijali, wewe fungua group ya WhatsApp. Nitakufundisha hapo hapo. Kama vile mimi nimekuita, mimi ndio nitakufundisha. Sasa ule mkaka tunaendelea kuomba. Sasa siku moja sasa yeye anasema ana matatizo, nimsaidie hela. Nikamsaidia 400,000 za Burundi. Na mimi sina sehemu ya kuishi, lakini nikamsaidia. Lakini Mungu akanionyesha amenidanganya. Sasa nikampigia siku nyingine nikamwambia bwana, mimi nimekusaidia lakini umenidanganya. Hela unataka za kula hivi na hivi. Huyo jamaa ndo akaniblock. Nikabaki kama mimi. Mungu anaendelea kunifundisha. Sasa Mungu akanionyesha nina uwezo wa kuombea mtu akapona. Nimeanza kwa mzee wangu. Mzee wangu akanipigia simu asema naumwa nini na nini. Nimeombea maji, nikamwambia kunywa maji, kesho yake ameamka amepona. Sasa vikaanzia hapo kuwa naombea watu, kuwa nawaambia watu, kuwa nawaonyesha watu. Sasa grupu hili inaanza kukua. Mdogo wangu akaanza kunitukana, familia yote ikanitukana kwa sababu nimeanza kuweka wazi jinsi familia yangu iko hivi, iko hivi, iko hivi, naweka hadharani. Watoto wote wakanichukia. Kutokana na mama jinsi alifanya, kipindi amechukua huo uchawi, alifunga mumewe, yani babangu akafunga na watoto. Yeye walikubaliana kila mtoto asijue kama mama ni mchawi. Watoto wote wao ni watu wa kumtetea. Hata mtu wa nje akisema ni mchawi wasikubali. Yaani watoto wote aliwafunga. Mimi nikasema haina shida. Dogo siku moja akaposti mambo mengine na mimi kwenye grupu yangu niliwaambia jinsi nilikuwa, mambo nilikuwa nafanya. Sasa dogo akaweka vile akaongea vile nimekuwa nimeongea, watu wengi wakashangaa wakasema mbona ongea yale mambo yeye mwenyewe mhusika ameshasema. Nikamtoa group. Siku nyingine akaniambia tena amebadilika, nikamrudisha akanitukana vile vile. Kwa sababu mwezi wa 6, wa 7, wa 8 naishi kwa huyo Mchina. Na naendelea kufunga na kuomba. Ndugu yangu nilipofika hivi nikasema Mungu, angalia napoishi. Ni kwa mtu hataki niombe kwa sauti. Nataka nipate nyumba. Kwa kweli Mungu alitenda miujiza.
Wa 9 nikapata nyumba na Mungu akaniambia kipindi chote hicho niko kwa mchana, Mungu alikuwa ameniambia nione nizidi kumuombea ule mwanamke, ule mwanamke, ule mwanamke tumeachana. Nazidi kumuombea na nikimwambia viko hivi na hivi, anasema mimi ni kichaa, niende hospitali, na mental issue. Akasema sawa. Sasa huo mwezi wa 9 nikapata nyumba. Na Mungu ameniambia nikodi nyumba ya vyumba hivi viwili. Nikasema kwa nini? Mungu akasema kwa sababu naenda kurudiana na ule mwanamke. Mungu akaniambia tarehe za ningehamia kwa hii nyumba tarehe 22. Lakini Mungu akaniambia nihamie tarehe 23. Na sasa nikawa nafunga, nasema Mungu nataka nione hao watu wananitesa, mizimu, mapepo anayekunivamia. Mdogo wangu akanisaidia kuhamisha vitu kwa hii nyumba. Baadaye sasa hiyo tarehe 20 na ngapi, 23, niko napanga panga vitu, nikaenda kuchukua godoro. Nimezima mataa, nimerudi mataa yote yanawaka nyumbani. Kuangalia hivi nikaona paka nimevaa cheni, nimevaa hirizi yani. Paka nimeipiga na chuma, chuma kajikunja.